Ile kofia. Umevaa ile kofia.
Hey, asante sana.
Yes.
Hey, may God bless you.
Kupata mtoto kwenye familia ni jambo la baraka, lakini kwenye malezi akiwa mzazi mmoja sio jambo la mchezo mchezo, especially kwenye maisha yetu ya sasa. Na hiyo inaweza kuhatarisha maisha ya mtoto hapo mbeleni, na inaweza kuwa mbaya zaidi kama akikosekana mzazi wa kike. Lakini hiyo iko tofauti kidogo kwenye maisha ya Joram. Huwezi amini, mwanaume huyu alipigwa na kitu kizito na mke wake, yaani alikimbiwa. Na hiyo yote ilikuwa baada tu ya kujifungua kijana huyu ambaye anamlea peke yake, Elvis. Ndiyo, umenisikia kwa ufasaha. Kijana huyu anamlea mwanaye peke yake, na hiyo ni baada tu ya mke wake kujifungua na kuamua kumkimbia. Sababu kubwa ya hayo yote ni umaskini aliyokuwa nao. Kama unakumbuka, tulipomtembelea mwanaume huyu kwa mara ya kwanza, alikuwa na hali mbaya sana. Alikuwa anaishi kwenye nyumba mbovu mno, na wakati wa mvua ikiwa inanyesha, anapambana kutoa maji nje.
Maisha ingine ni heri tu ukae. Juu sasa utafanya nini?
Okay, pole sana kwa sababu ya muda, pole sana.
Pia umeona huko kwa bedroom maji inaingia huko chini kama bahari. Saa hiyo mtu, saa hiyo unapata tu mtu ni pesa ni ku.
Pole toto, pole toto.
Kutokana hana msaidizi yoyote, hivyo anavyokwenda kazini, anamchukua mtoto wake na kumweka ndani ya koti na kuendesha pikipiki kama kawaida, maana yeye ni bodaboda. Na kila anapokumbuka namna mke wake alivyomkimbia, anaishia kulia tu, maana alimwacha katika mateso makubwa akihangaika na mtoto peke yake. Kupitia givinglife.com watu walisikia kilio chake na wakamchangia ili aendelee kumlea mtoto huyu. Tumemtembelea tena leo, lakini hatuna furaha hata kidogo kutokana na maisha ambayo anaendelea kuishi nayo. Tumekuja hapa kumletea michango yote iliyochangwa na watu kupitia givinglife.com na kijana huyu alifurahi sana.
Asante sana.
Yes.
Hey, may God bless you. Mungu akubariki.
Asante.
Na abariki hawa watu wa Giving Life.
Waambie wale watu wamekusupport.
Mungu abariki watu wa Giving Life. Nawapenda sana. Hadi Afrimax wote. Nawapenda sana.
Asante.
Asante sana.
Baada ya biashara ya bodaboda kwake kuwa ngumu, kijana huyu amehamia kwenye biashara ya kuchoma nyama na anasema hilo kwake analiona kama ni chaguo sahihi. Mpaka leo bado ana pikipiki yake na kila sehemu anayotaka kwenda kama kawaida anambeba mtoto wake kwenye koti.
Mimi naamkanga kwanza mbele yake, naenda kwa kazi,
Mwanangu amenizoea sana na hawezi kuishi mbali na mimi.
kulala, naona hata anaingia shule.
Siku zote nimekuwa nikiamka kabla yake. Ninapoamka ninamwandaa na kumchukua kisha kwenda naye kazini.
Nimeona uniform nitambaia.
Na ndiyo maisha ambayo ninaishi naye kila siku, na wala hanisumbui, na anaelewa situation nzima, na anajua kabisa tunatakiwa tupambane ili tuendelee kuishi.
Nitambaia uniform aende shule sasa. Unaona kuongea anaongea. Anaongea kabisa.
Na uzuri ni kwamba sasa hivi mwanangu amekuwa kuwa, na kila ninapohitaji msaada kutoka kwake ananisaidia.
Nimetoka hapa naenda kazi.
Kuna wakati ninamwagizia niletee kitu fulani pale, ananiletea.
Pale tunasaidianaga na yeye. Akiwa pale unaona namuitisha kuni ananiletea, akiniletea namwambia afanye kitu.
Kikubwa tu aweze kufanya kitu ninachomuomba anisaidie. Kipindi cha nyuma wakati ni mdogo sana, nilikuwa nikimbeba kwenye koti wakati nikienda kufanya kazi yangu ya bodaboda, lakini sasa hivi at least amekuwa kuwa, hivyo ninaweza kumbeba kama kawaida kwenye pikipiki, na hivi ndivyo ninavyombeba kwa sasa.
Yeah. Anajishikilia kabisa, nikimweka hapa nyuma na ananishika hapa. Na hawezi anguka. Yeah. Na si uwezo wangu, ni Mungu. Mungu amemprotect.
Ninamshukuru sana Mungu kwa kunisaidia kumlea mtoto huyu mpaka kufikia hapa, na furaha yangu mimi ni kumuona akitabasamu.
Yeah, hapana. Maisha. Mtu hata anatakanga unazoea, yani ukiwa kwa nini?
Kupitia msaada aliopatiwa na watu kutoka givinglife.com, Kimani anasema pesa hizi ataziongeza kwenye mtaji wake ili kukuza biashara yake zaidi, kwa sababu amekuwa akiona faida anayoipata ni kubwa kuliko kuwa bodaboda.
Saa hii maisha yangu na saa hii nimeona sasa hata nitapata driving license, nitaongezea kazi.
Lengo langu kubwa ni kufanya kazi kwa kadri nitakavyoweza ili
Yeah.
What about mtoto akoaje?
biashara yangu ikue, na hiyo itanisaidia
Hebu tueleze.
Sasa nimeona hata anaingia shule.
kumhudumia mtoto wangu kwa kila kitu atakachohitaji. Nina mipango mingi juu ya maisha yangu na ya mtoto wangu.
Nimeona uniform nitambaia.
Mpango wangu unaofuata ni kumpeleka mtoto wangu shule.
Nitambaia uniform aende shule sasa.
Nitafanya kila kitu kuhakikisha anapata mahitaji yote ya shule.
Mind yako ikiwa busy haufikiri about
Kama unavyoona mwanangu anakuwa haraka sana.
yeah.
Hivyo na mimi kwenye mapambano yangu inabidi nikaze kweli kweli ili kumtengenezea maisha mazuri ya baadaye. Kutokana na kile alichofanyiwa na mwanamke aliyezaa naye, yaani mke wake, kijana huyu hataki kabisa kuzungumzia habari za mahusiano. Kwa sasa yupo single na anamlea mtoto wake peke yake. Na endapo utamuuliza juu ya mahusiano yake, kwa majibu yake tu utagundua kuwa hana mpango wa kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya mwanamke aliyezaa naye. Na ukiachilia mbali yale yote aliyowahi kumfanyia, anasema yeye yuko tayari kurudiana naye.
Bado
Waambie, wapatie hope.
Sifikirii kuoa mwanamke mwingine.
wacha tungoje mama Elvis.
Lengo langu kubwa ni kufanya kazi kwa bidii ili familia yangu iishi maisha mazuri. Lakini ninapofikiria juu ya mahusiano, nina imani siku moja mke wangu atarudi nyumbani, nitaishi naye na kulea mtoto wetu pamoja.
Tungojee mama Elvis. Unajua mapenzi ni ngumu. Unajua sometimes tunakaanga hivi unaanza kufikiria.
Na ndio maana sina mawazo ya kutafuta mwanamke mwingine kwa ajili ya kuoa.
Juu hata Elvis anaitananga tu Yeah.
Na hiyo ni kutokana kwamba nina imani mke wangu atarudi, tutaendelea kuishi.
Yeah, sometimes tunaongea naye kwa simu ananiambia job iko poa.
Watu wanatakiwa waelewe kwamba hatofanyiwa ubaya kiasi gani, upendo utabakia pale pale.
Yeah. Bado nakuanga nampenda sana. Mama Elvis venye yako nakuanga kwa heart yangu.
Ukimpenda mtu umempenda tu. Kiukweli ninampenda mke wangu na ninajua kabisa hata yeye pia ananipenda.
Yeah.
Kuna siku nilishawahi kumpigia simu nikaongea naye, nikamuuliza anaendeleaje. Akaniambia anaendelea vizuri tu na anafanya kazi huko alipo. Ila ninajua kabisa kuna siku atarudi na watu wanatakiwa wakae tayari kwa ajili ya harusi yetu.
Na wako welcome kabisa kwa harusi. Yeah.
Leo Kimani anamshukuru kila mtu alinyoosha mkono kwa ajili ya kumsaidia, especially Afrimax ambao waliamua kumtembelea nyumbani kwake na kurusha habari yake kwa dunia nzima. Watu walimuona wakaguswa, wakamchangia pesa.
Tueleza Elvis na mpaka mtahama bla bla bla.
Yeah, hadi kuna pahali kuna watu walinisaidia saidia, nimenunua pahali. Yeah. Mombasa Road.
Yaani uko na land.
Yeah.
Wa ploti.
Yeah, nimenunua huko.
Wow. So unataka pesa sasa uanze kujenga.
Yeah.
Wow, fantastic.
Juu sasa ukiangalia huku kukinyesha ni balaa kutoke. Si unaona kwenye tumetokea na wewe. Usiku mageti zinafungwa, sasa inabidi tupitie huko kwa sewage na kukijaa, mvua ikijaa huwezi pita. Yeah.
Ushatengeneza plan ya nyumba unataka kujenga?
Yeah.
Plan iko.
Yeah.
Hebu ongelesha watu wakusindikishe tujenge nyumba.
Mi hata naomba support ya kujenga tu huko. Nikishajenga tu huko, Mungu atanibariki na maisha yangu itasonga mbele. Yeah. Kichwa inakuliwa na kichwa ime.
Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kuweka komenti yako na kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu. Asante.